أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يا رب ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك يا مولانا على ما تشاء قدير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أصحاب النار. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. Tunaondokea kwenye aya 61 leo. Aya ya 61 na zinazofuata mbele yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala bado anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu upinzani wa makafiri ambao ukweli wanauelewa, lakini kwa makusudi wameamua kupingana nao. Faman hajjaka fihi, Allah anamwambia mtume wake kwa kile kisa cha ujumbe wa Wakristo uliotoka na jirani, wakaja kuhojiana naye kuhusu habari ya Isa, akawaelezea ukweli ulivyo kama ulivyo katika Taurati na Injili, na Qur'ani ni kitabu kilichojumuisha yaliyomo kwenye Taurati na Injili. Wakaelewa, lakini bado wakabaki sisi kukubaliana naye huyu hatutaki, na wakaondoka hivyo hivyo. Allah akamwambia mtume wake, faman hajjaka fihi, mtu yoyote atakayekuja kujadiliana na wewe kuhusu Isa, kuhusu habari ya ukweli wa kuja kwake, min ba'di ma jaaka min al-ilmi, baada ya haya yaliyokujia wewe katika ilmu uliyopewa na Mola wako. Na si kuhusu habari moja tu ya Isa, lakini kukataa kumfuata kama mtume wa Mwenyezi Mungu ni kosa la kukataa mambo yote, risala aliyopewa na kukataa kitabu cha Mwenyezi Mungu kilichokuja kwake. Wanakataa nafasi yake Muhammad ya utume na wanakataa Qur'ani kuwa si kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo atakayekuja kusimamisha hoja kuhusu ukweli wa utume wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam au ukweli wa kitabu alichopewa, mtume akaambiwa faqul, waambie. Faman hajaka fihi, atakayehojiana na wewe kuhusu ukweli wa maagizo haya au maelezo haya, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, baada ya haya yaliyokujia wewe katika elimu aliyokupa Mola wako. Maana wewe unasema kwa elimu aliyokupa Mola wako, na watu wanasema na wanatetea hoja zao kwa elimu zao wao wenyewe. Sasa hichi ulichopewa na Mola wako, kama aya tuliyomaliza jana ya 60 inasema alhaqu min rabbika, siku yoyote haki iwe ni ile iliyotoka kwa Mola wako, hapo ndo panapo ukweli. Fala takun minal mumtarin, usiwe katika wenye shaka. Sasa faman hajjaka fihi, atakayehojiana na wewe kuhusu haki iliyotoka kwa Mola wako, min ba'di ma jaaka min alilmi, baada ya elimu iliyokujia, hivi ulivyofahamishwa wewe ukafahamu, ndo hivi hivi. Atakayehojiana na wewe kinyume na hivi, faqul, mwambie au waambie, taalau, basi ili kupata ukweli wa tofauti iliyopo baina yangu na nyinyi, taalau, njoni tukae mahala pamoja, nadu abnaana, tuwaite watoto wetu sisi wa kiume, wa abnaakum, na watoto wenu wa kiume. Yani mtume na watu wake wa kiume, na wale wapinzani wake makafiri wawaite watu wao wa kiume. Wanisaana, tuwaite na wanawake wetu wa Kiislamu, wanisaakum, na nyinyi muwaite wanawake wenu makafiri. Wa anfusana, na sisi viongozi wenyewe tuwepo, mimi binafsi niwepo, wa anfusakum, na nyinyi viongozi mnaotetea jopo hilo la makafiri muwepo. Tukae mahala pamoja, kwa sababu tunachozozaniana ni haki ya Allah muumbaji. Yeye hapendi ukafiri, atampenda yule aliyekuwa yuko upande wake, aliye mkweli. Kwa hiyo ili kuondosha matatizo leo na muda unaokuja, tukae pahala pamoja, uwanja mmoja, thumma nabtahil, halafu tuwapizane kwa jina la huyo Mungu wa kweli ambaye tumehitilafiana kwake, tuwapizane. Na katika kuwapizana huku, fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin, tujalie kwa maneno tutakayosema wenyewe laana ya Mwenyezi Mungu iwashukie waliokuwa waongo kati yetu sisi, upande huu au upande huo. Allah mwenyewe ndo kashusha maagizo haya kumpa mtume wake awaambie wale wageni wa kikafiri. Kama yote aliyowaelezea hawakuridhika, basi hili liwe la mwisho. Tufanye hivi, tukae mahala pamoja kwa jina la Allah, tuwapizane kwamba kati ya makundi mawili haya Allah alilaani lililokuwa ni kundi lenye uongo. Lakini ndo wakaitana pembeni kama tulivyosoma jana kisa chenyewe, na wakasema hii mbaya hii, mwambieni alete jingine. Ndo akawapa yale matatu: musilimu au mtoe kodi au tutapigana vita. Kwa hiyo yale mawili wakayaona yote si muwafaka. Kusilimu hawakutaka, na vita pia waliona hawamwezi, wakaamua wawe raia wema, hawana ugomvi, watatoa kodi. Lakini hili ni agizo ambalo alipewa mtume na Mwenyezi Mungu, na hii ni aya. Fa in tawalla fa in hajjuka faman hajjaka fihi, atakayehojiana na wewe kuhusu ukweli wa elimu uliyopewa, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, baada ya elimu iliyokujia, faqul, sema uambie, ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum, njoni pamoja tuwaite sisi wanaume wetu na nyinyi muwaite wanaume wenu, wanisaana, na wanawake wetu, wanisaakum, na wanawake wenu, wa anfusana wa anfusakum, na sisi viongozi wa huku tuwepo na nyinyi viongozi wa huko muwepo kwenye uwanja mmoja. Thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin, halafu tuwapizane, tujalie kwa maneno tutakayoyasema wenyewe laana ya Allah iwashukie watakaokuwa waongo kwenye haya makundi mawili. Inna hadha lahuwa alqasasul haq. Allah anasisitiza kumwambia mtume wake na kuambiwa mtume ndo wanaambiwa waliomfuata huyo mtume, inshallah na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Inna hadha, hakika ya maelezo haya, hakika ya simulizi hizi, lahuwa alqasasul haq, wallahi hivi ni visa vilivyotokea kweli. Ukweli haswa ni huu anaosimulia Mwenyezi Mungu.
Wama min ilahin illa Allah, na hakuna ulimwenguni anayepaswa kuabudiwa na watu ila Allah. Watu wote walilazimika wamtambue muumbaji wao na wawe tayari kumtumikia. Wa inna Allaha lahuwa al-azizul hakim, na hakika Allah ana nguvu ya kufanya atakalo bila ya pingamizi, lakini si mbabe, mambo yake anayafanya kwa hikma. Fa in tawallau, kama bado baada ya yote haya wataendelea kupuuza, kukataa kuja katika ukweli, fa inna Allaha alimun bil mufsidin, hayo tena itakuwa wewe sio kazi yako, muachie Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawajua mafisadi, anawajua waharibifu katika viumbe wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, ay maana yake man jadalaka fi amri Isa ba'da ma wadaha laka al-haqu wastabana, atakayeendelea kuhojiana na wewe kuhusu habari ya Isa, watakaomwita yeye ni Mungu, watakaomwita yeye ni mwana wa Mungu, watakaoendelea kumwita yeye ni ana hisa, ana sehemu katika uungu, au watakavyomuitakidi vyovyote vile kwa itikadi itakayokuwa nzuri au mbaya, kinyume na hivi tulivyosema sisi. Fakul, mwambie, sema, umwambie mtu kama huyo au watu kama hao, taalau, basi njoni tusafiane nia, nad'u abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum. Ai maana yake waambie halumu, njoni, najtamiu, tukusanyike pamoja, wayad'u kulla minna wa minkum, katika mkusanyiko tutakaofanya kila mmoja kati ya pande zetu mbili, sisi na nyinyi, apewe fursa ya kuomba. Lakini kuja kwetu katika mkusanyiko huo, wayad'u kulla minna, kullu minna, aite kila mmoja kati ya makundi yetu mawili, minna wa minkum, yani sisi na nyinyi, aite abnaahu, wanawe wa kiume, wa nisaahu, na wake zake au watoto wake wa kike, wa nafsahu, na mwenyewe awepo. Yani yeye Mtume hakujalia kwamba umati wake wote ukusanyike, lakini alishawaambia mimi na familia yangu, mimi, wanangu, wake zangu niwepo, na nyinyi muwaite watoto wenu na wake zenu muwepo. Hii itakuwa ni alama mpaka kwa watakaokuja baadaye. Mimi mwenyewe na watu wangu, na nyinyi muwepo na watu wenu. Halafu katika kukusanyika kwetu huko, ila almubahilati, tuwapizane, yani tuombe wenyewe maneno ya kuwapizana, kila mtu aombe. Wa fi sahihi Muslim, na imethibiti katika sahihi Muslim, lamma nazalat hadhihi alayatu, ilipoteremka aya hii tunayoisoma, aya hii ilipoteremka, daa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Fatima, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuita mwanawe Fatima, ndo mwanawe peke yake alikuwa kabakia hai siku hiyo, lakini akawaita pamoja na huyu Fatima wa Hasanan wa Husainan, akawaita na Hasan na Husain ambaye ni wajukuu wake, watoto wa huyu Fatima, kwamba hiyo yeye ndo familia yake. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma haulai ahli, Mola wangu hawa mimi ndo familia yangu, ndo watu wangu. Akawaita kwamba yeye yuko tayari, si kwamba anasema kwa kutoa ndaro tu, kawaita kwa kusema kuwa yeye yuko tayari na familia yake ndo hiyo hapo. Hasa na hao washindani nao walete familia yao, halafu wote waombe kwa Allah maombi ya kuwapizana, kila mtu ajiangamize mwenyewe nafsi yake, ikiwa muongo apate laana. Lakini wale makafiri ndo kama tulivyosoma jana, wao wakakataa. Kwa hiyo tuwaite familia zetu, thumma nabtahil Fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin, yani natadarra'u ila Allahi fanaqulu, tuombe kwa Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, lakini katika maombi yetu tuwe tunasema Allahumma la'anil kadhibu minna, Mwenyezi Mungu sisi tunazozana kwenye jambo kubwa kuhusu wewe, mlaani atakayekuwa muongo kati yetu. Kama mimi ni muongo ni laani, na kama hawa wengine ndo waongo walaani. Yani kila mmoja aseme hivyo. Mwenyezi Mungu, tumekusanyika hapa tunazozana kuhusu jambo juu ya ukweli wa habari ya dini yako, lakini aliyemuongo kati yetu mlaani. Kila mtu aseme hivyo. Fi sha'ni Isa, kuhusu habari ya ukweli juu ya kuzaliwa au utume au utumwa wa Nabii Isa. Aliyekuwa muongo Mwenyezi Mungu mlani, maana ndo atakuwa kazua. Falamma daahum, mtume alipowaita familia yake, falamma daahum, mtume alipowaita wale washindani wake, ila almubahilati, katika hilo jambo la kuomba laana, imtanau, walikataa, lakini badala yake wakabilu ljizyata, wakakubali kuwa raia wema, lakini watatoa kodi. Kusilimu hawakutaka kusilimu na kuukubali ukweli, maana yake ndo kusilimu wamekataa. Na vita wakaambiwa tutapigana, wakasema hatuwezi vita, wakakubali kuwa ni raia katika dola ya Kiislamu, wabakie na dini yao, watatoa kodi. An Ibni Abbas, pia imesimuliwa kutokana na bwana Abdullah ibn Abbas Hibrul Islam, annahu qala, kwamba amesema yeye Ibn Abbas, lau kharaja alladhina yubahiluna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kama wangelitoka wale waliokuwa wanashindana kwenye shari hii na mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, la rajau la yajiduna ahlan wala malan, wale waliokuja pale kwa mtume, ule ujumbe ule ungekubali kufanya tendo hili, la rajau, wangerudi kwao huko na jirani na kwingineko, la yajiduna ahlan wala mala, wasingelikuta huko familia zao wala mali zao, Mwenyezi Mungu angewaangamiza. Qala Abu Hayani, Imam Abu Hayani anasema, wa fi tarki nasara almulaanati, na kitendo hichi cha Wakristo kukataa lile jaribio la kulaaniana mbele ya Mwenyezi Mungu, liilmihim bisidqihi, walikataa kwa sababu ya kujua ukweli wa anachokisema mtume. Shahidun adhimun ala sihhati nubuwatihi, wana ushahidi wa kutosha kwa kushuhudia usahihi wa utume wake, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaandikwa kwa jina lake na sifa zake, historia yake kabla mwenyewe hajaja. Imesimuliwa vizuri katika sura ya 5, Suratul Maida. Nabii Musa pale alipoomba watu wake walipoangamizwa, akaomba kwa muda wa siku 3 inasemekana, Allahumma madha aqulu li bani Israil wa qad ahlakta khiyarahum, Mola wangu mimi nitakwenda kuambia nini wana wa Israeli wakati ushawaangamiza wale wabora wao. Pia Nabii Musa akasema, lau shi'ta la ahlaktahum min qabli wa iyaya, kama ungetaka hawa watu ungewaangamiza kabla ya kitendo cha mimi kuwaita huku, ungewaangamiza wao na mie pia, lakini nimewaita huku mimi na jamaa zao huko wanajua mie ndo niliowachukua. Nikirudi huku nipeleke kule taarifa, wale niliowachukua wameangamia, wale hawa niliowachagua ndo wabora watukufu kwa watu wao, wale vichwa ngumu walioko kule nitakwenda kuwaambia nini? Aya inasema wakhtara Musa 70 rajulan limiqatina, mwanzo wake Musa alichagua katika Banu Israil watu 70 kutoka kabila zote za Banu Israil. Kachagua bimaana katafuta wale waliokuwa waelekevu wao, wenye elimu wao, viongozi kwenye kabila zao, wale ndo akawachukua akenda kwenye miqati, mahala anapopewa maagizo na Mwenyezi Mungu.
Hao waliochaguliwa kuwa ndo bora walipofika huko kwa Mwenyezi Mungu wakafanya tendo halikustahimilika, Mwenyezi Mungu akawaangamiza wakafa. Nabii Musa kwa kuomba sana ndo Mwenyezi Mungu akawafufua, na halafu Mwenyezi Mungu akamwambia mtume wake Musa, rehema zangu nitaziandika kwa wale ambao watakubali kuamini niliyoyateremsha, na watakuja baadaye watakaokubali kumfuata mtume asiyejua kusoma na kuandika, ambaye wanamkuta kaandikwa kwenye vitabu vyao kwa sifa hiyo. Kwa hiyo Wakristo, Mayahudi wanajua usahihi wa utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini inabaki ule ushindani wa kibinadamu, ushabiki, kwamba tunamjua ni mtume kweli, lakini sisi hatuwezi kudhalilika kuwafuata Waarabu. Utume ulianza kuja kwetu, tumeongozwa sisi kwa utume kwa muda mrefu, sasa tena tutoe so heshima hiyo tukadhalilike kuongozwa na watu wengine, hilo likawa ndo tatizo kubwa. Lakini walikuwa wanajua usahihi wa utume wake na wanajua ukweli wa anachokieleza, kwamba katika vitabu sahihi vya Taurati na Injili hizi habari anazozisema Mtume Muhammad na kule zimezungumzwa hivyo. Kwa hiyo walikataa tu kumfuata kwa sababu zao, lakini si kwa sababu wana mashaka na anachosema. Kwa hiyo kitendo cha kukataa kulaaniana, kama wangekuwa wana uhakika wao walichonacho ni sahihi, wangefurahia hiyo hatua, wakasema muongo huyu leo ndo mwisho wake, atapata laana ya Mungu, wangekubali. Lakini alipowaita mtume kufanya zoezi lile walikataa kwa sababu ya kujua usahihi wa anachokisema. Thumma qala ta'ala, kisha akasema Mwenyezi Mungu, thumma qala ta'ala, kisha akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna hadha lahuwa alqasasul haqq, hakika hivi visa tunavyokusimulia wewe mtume wetu, hivi ni visa vya kweli, hivi tunavyokusimulia sisi ndivyo ilivyo. Yani hadha alladhi qasasnahu alayka ya Muhammadun, hivi tunavyokusimulia sisi wewe ewe Muhammad, fi sha'ni Isa, kuhusu habari ya Isa, kuanzia kuzaliwa kwa mama yake, alivyokuwa mama yake, jinsi alivyozaliwa Isa mwenyewe, na yote tuliyokusimulia. Huwa alhaqu alladhi la shakka fihi, hii ndiyo haki ambayo haina shaka ndani yake. Hayo mengine maandishi mengine wamejiandikia watu wenyewe kwa sababu zao. Watu ni werevu wa kufanya marekebisho, wakisema basi hapa tuweke hivi, wanaweka, lakini si kwa idhini ya mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa inna hadha alladhi qasasnahu alayka ya Muhammadun fi sha'ni Isa, hakika ya hichi tulichokusimulia ewe Muhammad kuhusu habari ya Isa, huwa alhaqu alladhi la shakka fihi, hii ni haki ambayo haina shaka ndani yake. Wama min ilahin illa Allah, na hakuna ulimwenguni Mungu mwingine isipokuwa Allah. Sasa Allah akasema hivi, hawa haya wameyapata kwa Mungu gani mwingine? Allah akasema hivi. Na huyo Isa habari zake alichokuja kusema kwa watu tumeambiwa vipi alivyowaambia watu wake. Allah ndo alivyosimulia mwenyewe, anashuhudia kwamba mtume wake Isa hajaja kuwaambia watu hapa duniani kuwa yeye ndo Mungu, hajaja kuwaambia watu hapa duniani yeye mtoto wa Mungu, kaja kuwaambia vile tulivyosomewa kwamba Bwana wangu na Bwana wenu ni mmoja. Kwa hiyo Allah anamsimulia kilicho sahihi mtume wake, na anaambia hakuna Mungu anayepasa kuabudiwa kwa haki ila Allah hapa duniani. Na Isa ndilo alilokuja kulifundisha kwa watu wake, wakamkataa. La yujadu ilahun ghairullah, hapa ulimwenguni hapatikani mola mwingine wa kuabudiwa na viumbe zaidi ya Allah. Wafihi, na katika kauli hii kwenye aya hii, raddun ala nasara, ni jawabu wanayojibiwa Wakristo fi qaulihim bitathlithi, katika kauli yao ya utatu mtakatifu. Kwenye aya nyingine Allah amesema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, kwa hakika wamekufuru Kwa hakika ni makafiri wanaosema Allah ni mmoja katika nafsi tatu za uungu. Wanamjua Allah yupo, lakini hayuko peke yake, ana na wenzake. Mungu anasema ni mmoja, lakini ana nafsi tatu zenye nguvu sawa, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo ni kauli ya kikafiri kwa mujibu wa Qur'ani. Wamekufuru wanao itikadi hiyo. Kwa hiyo jawabu wanayopewa Wakristo hapa ni hii kwamba wama min ilahin illa Allah, hapana wa kuabudiwa mwingine, hapana mola mwingine ila Allah peke yake. La yujadu ilahun ghairu llahi, hapatikani ulimwenguni mola mwingine yoyote zaidi ya Allah. Wa fihi raddun ala nasara fi qawlihim bitathlith, hii ni jawabu kwa Wakristo katika ile kauli yao ya utatu mtakatifu. Wa inna Allaha lahuwa al-azizul hakim, na aya imemalizia kwa kusema na hakika Allah ni mwenye nguvu ya kufanya atakalo bila ya pingamizi, ila ana hikma katika kupitisha mambo yake. Ndio maana wanaobaki wanakufuru wanakufuru na wakaendelea kwa inda, wala hawafanyi kitu. Utasema huyo Mungu hayupo au hayamkiri. Ni kwa sababu ana hikma, anayafanya mambo kwa mujibu wa hikma yake. Kisha sema nimempa muda huyu wa kutosha kukaa duniani, afikiri afanye vizuri, lakini kuna siku nitakutana naye kumpigia thamani ya matumizi ya wakati wake na nimlipe ujira wake. Sasa mkataba huu wa Allah yeye hauvunji njiani kwa sababu ya jazba, ushindani, chuki za kikafiri. Akasema huyu madam kakufuru nitamuua mapema. Hafanyi hivyo. Allah hana hivyo, yeye anafanya mambo yake kwa hikma. Huwa jalla sha'nuhu, Allah ambaye ni mtukufu kwa dhati yake, al-azizu fi mulkihi, ni mwenye nguvu sana katika ufalme wake, ana nguvu ya kupitisha atakalo na hakuna wa kulizuia analotaka Allah kulifanya. Pia Allah huyu alhakimu fi sunaihi, anafanya kitaalamu sana mambo yake anayoyafanya, mambo yake anayofanya kwa mujibu wa hikma inavyopelekea. Fa in tawallau, ikiwa baada ya yote haya, hoja zote hizi, bado wataendelea kukataa tu, waambiwe ukweli halafu wasikubaliane na ukweli, fa inna Allaha alimun bil mufsidin, Allah anajua viumbe wake hawako namna moja, wako wema na wako wabaya. Kwa hiyo kama ukishawaambia yote haya wakaendelea kupuuza, wakakataa, hawakukuamini, fa inna Allaha alimun bil mufsidin, basi kesi hiyo muachie Allah mwenyewe. Huwezi kuwateza nguvu watu, kuwalazimisha watu lazima wafanye itakiwavyo, hukupelekwa kuwalazimisha. Kwa hiyo wakikataa baada ya kuwaambia ukweli, elewa kesi yao itabaki mikononi mwa Mola wao, kwa sababu yeye anawajua wenye kufanya ufisadi, wenye kuharibu, na kama anavyowajua wenye kufanya vizuri. In a'radu, watakapokataa wakaupa mgongo ukweli. In a'radu anil iqrari bitauhidi, watakapolipuuza suala la kuukiri ukweli wa kuwa Mungu ni mmoja, tauhidi wakaikataa, wakang'ang'ania lazima waungu wao wawe watatu, fa innahum mufsidun, watakuwa wanafanya ufisadi katika nchi. Hiyo ni dhulma, wanamdhulumu Mola wao kwa kumshirikisha na vitu asivyostahiki Mungu kushirikiana navyo. Fa innahum mufsidun, watakuwa ni waharibifu wakiendelea kung'ang'ania itikadi yao batil. Wallahu alimun bihim, Allah anawajua, si kama kaghafilika nao au kwa sababu ya kiwango cha maendeleo waliofikia wamemshinda hawawezi tena. Hapana, anawajua mafisadi. Wallahu alimun bihim, Allah anawajua vizuri waja wake, kawaumba mwenyewe hawa. Wasayujazihim ala dhalika, atakuja kuwalipa juu ya huo ufisadi wao sharra aljazai, malipo mabaya kweli kweli siku atakapokutana nao. Muda anawapa. Tumesema makrullahi imhaluhu liibadihi, Vitimbi anavyovifanya Allah ni kule kuwapuruzia waja wake kama hawaoni vile, kama hawajamkera, mpaka wenyewe wakajipa moyo wakasema hana noma, kumbe hatujamkosea, kama angehamaki angesema au angetuonyesha. Kwa hiyo mambo yanaenda, pesa wanapata, wanastarehe, wanaona basi mambo yameisha, hamna tatizo. Kumbe kila kitu kimerekodiwa na kuna siku watakuja kupewa matokeo. Allah anasema rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, watakuja kutamani makafiri wote siku ya kukutana na ukweli, lau kama na wao wangelisilimu. Dharhum, wewe waachie tu, yaakulu wa yatamattau, wale washibe alafu wastarehe. Si wanaona wameletwa duniani kustarehe? Basi dharhum, waache hivyo hivyo tu, waambie, wafikishie ujumbe, wahakikishe ujumbe umefika, alafu basi waachie na ukaidi wao. Yaakulu, waendelee kula kwenye ardhi ya Allah, wayatamatau, na wadumu katika starehe zao. Fasaufa yaalamun, muda si mrefu watajua ukweli, na muda ambao si mrefu ni kila mtu siku yake ya kufa ikifika. Pale wakati wa kufa ndo mtu huwa anajua matokeo yake. Pale mtu anajijua kama ni mwema au mbaya. Kama kuomba kurudishwa ataomba pale, kusema nimetubu pale atasema, lakini wakati ule mtu hasikilizwi tena. Kwa hiyo hii ndiyo ukweli wa maelezo kwamba Allah ameumba viumbe wake kabla ya kuwapeleka motoni au peponi, kaamua awaweke pahala kuwapima kwanza, wepi watamfahamu na wepi hawamfahamu, wepi watafanya vizuri, wepi wataharibu. Akawaandalia na siku ya kuja kuwalipa, tathmini ya kazi yao na kuwalipa. Watakaofanya vizuri basi manufaa ya uzuri wa kazi yao watayapata wenyewe kwenye maisha ya uhakika ya kudumu yasiyo na mwisho. Na watakaofanya vibaya, watakaofanya ufisadi, anasema Allah, wasayujazihim ala dhalika sharra aljazai, atakuja kuwalipa juu ya uovu wao malipo mabaya vile vile. Faman hajjaka fihi, yoyote atakayehojiana na wewe kuhusu Isa, min ba'di ma jaaka min alilmi, baada ya maelezo yote haya ya taaluma uliyopewa yaliyokujia haya wasiyakubali, basi faqul, waambie, taalau nadu abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum, njoni tukae pamoja, sisi tuwaite wanaume miongoni mwetu na nyinyi muwaite wanaume miongoni mwenu, na wanawake wetu na nyinyi muwaite wanawake wenu wa upande wenu wa makafiri, wa anfusana wa anfusakum, na sisi wenyewe washika bendera viongozi huku tuwepo na nyinyi muwepo. Thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin, halafu tuombe laana kwa unyenyekevu, kwa dhati ya nafsi zetu, tumuombe kweli kweli Mwenyezi Mungu mwenyewe, maana yeye ndo tunagombana kwa ajili yake. Nyie mnasema hivi na sisi tunasema hivi. Kwa hiyo tumuombe mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu kabisa, tujalie katika maombi yetu laana za Allah ziwashukie walio waongo kati yetu, halafu tumwachie Allah amue. Kesi kama hizi ni nyingi zilikuwa zinatokezea, hali ikiwa ngumu kwa mtume. Hata akina Abu Jahali nao walimfikisha mtume kwenye hali ngumu, na mpaka Mwenyezi Mungu akashusha aya akaambia, falyad'u nadia, mwacha aite majeshi yake. Yani mtume alipigwa marufuku na Abu Jahali hata kusali swala hii ya kurukuu na kusujudi. Alimpa onyo kwa mara ya mwisho, na baada ya onyo akaja akamkuta siku nyingine kwenye Alkaaba anasujudi. Yani Abu Jahali kapita kwenye Alkaaba, wakati huo Alkaaba ni yao, pana masanamu zaidi ya 300 kabla ya Hijra. Abu Jahali akakereka na kitendo cha kumuona mtume anasali hii swala yake ya kurukuu na kusujudi. Akamwambia, alama anhaka an fi'lataka hadha ya Muhammadun, Muhammad, sikukukataza wewe kitendo chako hiki, bado hujakoma, unafanya tu. Akamwambia, this is the last straw, nakupa onyo la mwisho, La in raaituka tasnau fi'lataka hadha amami la ata'anna ala unuqika hatta tamuta, nikikuona siku nyingine unatenda kitendo chako hichi mbele yangu, hapo umesujudi, mimi nitakutimba shingoni mpaka ufe. Alafu Mtume maneno hayo yakamkera, akampandishia na yeye kidogo maneno. Abu Jahali akazidi kukasirika, akamwambia we una mdomo wa kuniambia mie hivyo? Hujui kwamba mimi nina majeshi katika nchi hii? Niite tu uangalie watakavyokuzunguka hapa. Mwenyezi Mungu na yeye akakasirika, akamletea aya mtume wake kwa kumwambia kalla la tuti'hu falyad'u nadiya sanad'u zabania kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Mwacha aite sasa hivi majeshi wake wote alionao. Yani lazima apewe moyo pale mtume, hali imekuwa ngumu. Kwa mimi na wewe tunaweza tukashtuka hapa tukaona msikiti umezungukwa na defender kiasi 20, na kila kwenye defender ukaona mtu ana ngao, bendera nyekundu na ana kioo humuoni, kavaa kikazi, basi roho itadunda tu. Msikiti umezungukwa, wenyewe wasema asitoke mtu, yeshanifika hayo. Msikiti umezungukwa, wenyewe wasema asitoke mtu, naambia afandi humu hatoki hata mmoja. Watu wana uwezo. Hasa Abu Jahali akamtishia mtume hivyo. Kibinadamu uoga lazima utakuja. Unafikiria sijui watanifanya nini, sijui watanipiga risasi hapa hapa niliposimama, au kwanza watanipa chai au vipi? Kwa hiyo kabla haujaathirika moyo wa mtume kwa woga, aya zikamjia pale pale. Mwacha aite majeshi wake wote wa kuweza kuwaita. Sanadu zabania, na sisi tunao askari tutawaita zabania. Zabania ni wafanyakazi wa motoni. Tutawaita mara moja, watakuja katika sehemu ya tukio. Kalla, tunakuonya wewe mtume wetu, usije ukajaribu. La tutihu, usimtii kwenye maagizo kama haya. Anakukataza kuswali, kuswali unaswalia mie. Yeye kama nani akukataze? Kwani unamfanyia hilo jambo? La tutihu, usimtii. Wasjud, endelea kusujudi hivyo hivyo nilivyokuamrisha. Waqtarib, na kitendo hichi cha kusujudi ujikurubishe kwa Mola wako. Fanya tuone nini atafanya. Sasa habari ikawa kutoka hapo Abu Jahali kahamaki, na aliazimia kufanya kitendo kumfanyia mtume wa Mwenyezi Mungu. Akajidai anaumwa kwake, niitieni Muhammad aje aniangalie naumwa. Lakini kamtegea mtego kwamba akifika hapo pahala karibu ya nyumba yake, kachimba shimo, alafu juu kapasa sakafu vizuri, anajua atapita hapa kuja huku atumbukie, akitumbukia humo ninammaliza. Lakini akaletewa wahi, akaambiwa usipite kwa njia hiyo, pitia kwa mlango mwingine. Akashtukia Abu Jahali, huyo Muhammad aliyomuita tayari yuko ndani, kaenda kumkagua mgonjwa. Vipi, mbona umepitia huko? Ah, sasa nimekuja wewe mgonjwa. Kesi kama hizi zimetokezea. Kwa hiyo kuna siku aliazimia shari na Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuonyesha shari, akaogopa. Kwa hiyo ni mengi matukio kama haya. Hawa waliambiwa basi tulaaniane tu, kusiwe na haja ya chuki. Kama mimi ni muongo na walionifuata mimi, nyinyi ndo wa kweli, basi tumuombe Mwenyezi Mungu ndo anayejua ukweli uko wapi, atuhukumu hapa hapa. Lakini wao wakakataa. Inna hadha lahuwa alqasasul haqu, hakika hichi ni kisa cha kweli. Yani hivi tunavyokusimulia ni visa vya kweli, hichi na vinginevyo. Inna hadha lahuwa alqasasul haqu, hivi ni visa tunavyokusimulia wewe kwa haki. Wama min ilahin illa Allah, na hapana duniani mola mwingine zaidi ya Allah. Watu tu wenyewe wanajifanyia waungu wengi. Wa inna Allaha lahuwa alazizul hakim, na hakika Allah yeye wallahi ni mwenye nguvu na ana hikma. Fa in tawallau, pamoja na yote haya utakayowaambia wakiendelea kupuuza, fa inna Allaha alimun bilmufsidin, hakika Allah anawajua vizuri mafisadi. Hawa muachie mwenyewe Kuna siku atakutana nayo na anajua vya kuwalipa. Aya inayofuata ya 64 inasema, qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqul ishhadu bi anna muslimun. Bado Allah anampa mafunzo haya mtume wake kwa faida ya umati wake. Kul, sema, ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, wanamaanishwa ni Mayahudi na Wakristo. Waambie watu wa aina hii, watu wa dini hizo, watu wa mila hizo, taalau, hebu njoni, ila kalimatin sawain, tushirikiane pamoja, tuwe pamoja kwenye tamko linalotufanya sisi tuwe sawasawa. Nyinyi mnaamini kuna Mungu mmoja na sisi tunaamini kuna Mungu mmoja. Munaamini kuna siku ya malipo na sisi tunaamini siku ya malipo. Mungu ndo wa kuabudiwa peke yake na sisi tunasema hivyo, Mungu wa kuabudiwa peke yake. Tuwe pamoja kwenye hii dini ya kweli ya muumbaji wetu. Taalau ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, njoni tuwe pamoja kwenye tamko linalotusawazisha tukaonekanwa ni sawa baina yetu na nyinyi. Tamko hili lina maana ya kwamba alla naabuda illa Allah. Hapa duniani haturuhusiwi kumwabudu yoyote ila Allah. Hilo ni common kwenye Taurati, Injili, Zaburi na kwenye Qur'ani. Lengo la kutumwa mitume ni kwamba wawahubirie watu wamwabudu Mungu mmoja. Na tamko hilo litatufanya wala nushrika bihi shay'a, huyo Mungu mmoja hatupaswi kumshirikisha na chochote, iwe ibada ni kwa ajili yake tu. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Tamko hilo linalotufanya tuwe sawa halituruhusu sisi kufanyana waungu baadhi yetu kwa wengine, yani isiwe raia wanawaabudu watawala wao au vinginevyo. Tusifanyane waungu ni sisi wenyewe kwa wenyewe, wengine wakawa watungaji wa miongozo, wengine watungaji wa sheria, wengine wahalalishaji wa vitu, wengine waharamishaji, wakati hizo kazi zote kwenye dini keshazifanya mwenyewe muumbaji. Wanadamu hawakupewa ruksa hiyo. Fa in tawallau, hapa pia Allah akarudia kumwambia mtume wake, kama watapuuza hawakuitika wito huo, fakulu, nyinyi semeni, wewe na waliokufuata, fakulu, semeni, ishhadu bi anna muslimun, kama nyinyi hamtaki, shuhudieni sisi tumesalim amri, tumenyenyekea kwa Mola wetu. Kama nyinyi hamtaki, ndo mmevaa kiburi na jeuri, hamutaki ukweli, shuhudieni sisi tunanyenyekea kwa Mola wetu, tumejisalimisha, shari na yeye hatuiwezi. Lamma qama alquranu alhujjata ala an-nasara wa abtala da'wahum fi sha'ni uluhiyati al-masih. Baada ya aya tulizomaliza za Qur'ani tukufu kusimamisha hoja kwa Wakristo, imesimamisha hoja kwa Wakristo juu ya ukweli wa dhana ya Isa. Wa abtala da'wahum fi sha'ni uluhiyati al-masih, na aya tulizosoma zimebatilisha madai yao ya uungu wa Masihi. Wao wanamuitakidi ni Mungu au mwana wa Mungu au vinginevyo. Aya tulizosoma zinabatilisha uungu wa Nabii Isa. Yeye si Mungu wala si mwana wa Mungu wala hana sehemu katika uungu, ni mtumwa wa Mungu na mtume wake. Baada ya hapo aya zinaendelea, daa alfariqaini alyahud wa nasara, zinawalingania makundi yote mawili ya watu wa kitabu, Mayahudi na Wakristo. Mayahudi wanalazimika wakubali tauhidi na Wakristo wanalazimika wakubali tauhidi.
Mayahudi wanalazimika kumfuata mtume wa mwisho na Wakristo wanalazimika kumfuata mtume wa mwisho, alladhi yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injil. Huyu ni mtume ambaye wanamkuta habari zake zimeandikwa kwenye vitabu vyao vya Taurati na Injili. Lazima kwa wakati wake, madam kishakuja mtume mwenyewe, wamfuate, waache na itikadi walizokuwa nazo. Kwa hiyo aya zinawalingania watu wa kitabu, Mayahudi na Wakristo, ila tauhidi. Wanapaswa nao kuja katika tauhidi ya kukubali Mungu ni mmoja na wamwabudu kwa mujibu wa mafunzo ya mtume huyu wa mwisho. Waliiqtidai biabi al-anbiya Ibrahim alayhi salam. Aya hizi tutakazosoma sasa zinawaagiza watu wa kitabu wafuate mila ya baba wa mitume wengi. Baba wa mitume ni Ibrahim alayhi salam. Idh kanat millatuhu alhanafiyatu samha, kwa sababu mila yake Nabii Ibrahim ilikuwa ni mila ambayo haikubaliani na mila nyingine zote, tena ni nyepesi inayokubaliana na maumbile ya mwanadamu. Wa hiya millatul Islam, na mila ya Ibrahim ni mila ya Uislamu. Walam yakun yahudiyan wala nasraniyan, Nabii Ibrahim hakuwa na mila ya Uyahudi wala hakuwa na mila ya Ukristo. Mayahudi wanadai huyu ni babu yao. Kweli ni babu yao, kwa sababu Mayahudi wanatokana na Yakub, na Yakub ni mjukuu wa Ibrahim. Lakini hata na Waarabu pia Ibrahim ni babu yao, kwa sababu Waarabu wanatokana na Ismail, na Ismail ni mtoto wa Ibrahim. Kwa hiyo wao kama ni kweli wanadai wanatokana na nasabu hiyo tukufu, lazima waukubali ukweli katika vitabu vitukufu, wafuate dini ya Ibrahim ya Uislamu ambaye yeye hakuwa na mchanganyiko wa mila nyingine zaidi ya mila ya Uislamu. Lam yakun yahudiyan wala nasraniyan, Ibrahimu hakuwa katika mila ya Uyahudi wala hakuwa katika mila ya Ukristo, kama zama kullu min alfariqaini, kama wanavyodai watu wa makundi haya mawili. Mayahudi wanadai huyu ni wao, ni babu yao, na Wakristo wanadai huyu ni wao, ni mtu wa dini yao. Thumma bayana, kisha aya zikabainisha, anna ahaqa nasi bililtibasi ila Ibrahim, mtu anayestahiki zaidi kuwa kafanana na Ibrahim kwa mila yake, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam wa ummatuhu, ni Muhammad na umati wake. Watu waliokop mila ya Ibrahim vizuri ni Muhammad na umati wake, sio Wayahudi wala sio Wakristo. Hao wote wamekosea, sababu ni watu ambao hata vitabu vya dini ya Mwenyezi Mungu vya Taurati na Injili wameviharibu Mayahudi na Wakristo, wamevifanyia marekebisho. Kwa hiyo vitabu vitukufu vilivyotoka mbinguni vimeingizwa mikono na waandishi, wakazua humo mambo, wakayafuta mengine, na halafu wakarekebisha mle walimoona hamsomeki kama wanavyotaka wao. Kwa hiyo aya tunayoenda nayo sasa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ewe mtume wetu sema uwalinganie enyi watu wa kitabu, wakimaanishwa ni Mayahudi na Wakristo, njoni tushirikiane kwenye neno linalotusawazisha tukawa ni sawa baina yetu sisi na nyinyi. Ai, maana yake qul lahum ya ma'shara alyahudi wan nasara, waambie enyi makundi ya Mayahudi na Wakristo, halumu ila kalimatin adilatin mustaqimatin, njoni tuwe pamoja kwenye tamko litakalosimamisha uadilifu na litakalotuweka kwenye msimamo mmoja. Tamko hili litatusawazisha sisi tuwe ndugu. Taalau, njoni, bimaana halumu, njoni tuwe pamoja, ila kalimatin, tushirikiane kwenye tamko, adilatin, tamko litakalosimamisha baina yetu uadilifu, Mustaqimatin fiha, mustaqimatin, litakalotupa sisi istiqama, tukawa na mwelekeo unaofanana. Fiha insafun min ba'dina li ba'din, katika tamko hili muna insafu ya baadhi yetu kwa wengine. Kila mmoja atapata haki yake na heshima yake. Sote tutakuwa ni watumwa mbele ya Allah, na kila mmoja humu anastahiki kupata haki na heshima yake. Tamko ni shahada mbili, wanaozitamka tayari wanakuwa ni ndugu, na wote wanakuwa na wadhifa sawa mbele ya muumbaji wao. Utukufu na ubora wa mtu unazidi kwa kadiri atakavyokuwa mwema zaidi, mcha Mungu zaidi, kama ambavyo kwenye Suratul Hujurati tulivyoambiwa, inna akramakum inda Allahi atqakum, aliye mtukufu zaidi mbele ya Allah kati yenu ni yule aliyewazidi wengine kwa takwa. Unafanya vizuri utumishi wako, ndiyo daraja yako inakuwa bora kuliko wengine. Lakini ubora kwa watu si kwa sababu ya mali, au sisi ndo watu wa zamani wa siku nyingi, au sisi tulianza mwanzo. Hiyo sio hoja. Hoja ni kwamba ufanye itakiwavyo na uwashinde wengine kwa kufanya vizuri. Wewe ndo unayekuwa mtukufu zaidi kuliko wale uliowashinda. Tamko lenyewe la shahada linawafanya watu wawe na mila hii, alla naabuda illa Allah wala nushrika bihi shay'a, tusimwabudie yoyote duniani hapa ila Allah, na wala katika kumwabudu tusimshirikishe na mwingine yoyote. Yani an nufarrida Allah wahdahu bilibadati wala naj'alu lahu sharikan. Tamko hili la shahada mbili tutakapolitamka litatufunza kwamba tumpwekeshe Mwenyezi Mungu peke yake katika ibada, na wala tusijalie kuwa kuna mwenza, kuna mshirika kwa Allah. Hili ni jambo ambalo ni pana sana kimaana. Ukisema kwamba ninamuabudu Allah, ibada ni tamko la Kiarabu, maana yake ni utumishi au utumwa. Na ndio maana yule mtumishi au mtumwa anaitwa abdun. Sasa neno ibada katika fiqhi tunaambiwa ni tamko lenye kujumuisha mambo mengi. Kwa ujumla, kuanzia akida ya mtu, nia yake anapotaka kufanya mambo kabla hajaamua, na kitendo anachokitenda au neno atakalolisema, lazima viwe hivi vinakubaliana na analolitaka Allah, ndo kumwabudu, ndipo litakalokuwa ibada. Lakini kama maneno watu wote wanasema duniani, kama ni matendo wote watendaji, hakuna aliyekaa bure. Kama ni itikadi, watu wana itikadi zao tofauti tofauti. Kwa hiyo wako watakaokuwa wamekaa katika ibada ya tauhidi ya kumpwekesha Mungu mmoja, na wengine wanafanya ibada lakini ni ibada za kumwabudu sheitani, au pamoja na Allah anawashirikisha kwenye ibada yake na wengineo. Watu walio katika njia ya sawa iliyonyooka wanatakiwa itikadi zao, nia zao, maneno yao na vitendo vyao vyote viwe ni kwa ajili ya Allah, ndivyo vitakapokuwa ibada ya kustahiki kwenda kulipwa na mlipaji siku ya malipo. Kwa hiyo ikiwa nyinyi mtakubali kuja kushikamana pamoja na sisi kwenye tamko hili, basi sisi tutakuwa tumetengeneza uniformity, tutakuwa tuko sawa sawa kwenye hilo. Sisi ni watumwa tu na tunamtumikia bwana wetu, lakini anayetumikiwa ana utaratibu wa kutathmini huu utumwa tunaomfanyia. Kila mmoja utumwa wake utakuwa unatofautiana na mwingine thamani yake, lakini lengo ni kwamba sote tumwabudu Mungu mmoja. Wala najalu lahu sharika, tusijalie kuwa Allah ana mshirika. Kwa sema nafanya hili swala, na swali swala yangu hii, pamoja na kuwa natekeleza wajibu, lakini pia ninaondosha na hii midomo ya watu. Maana watu wa hapa kama hukusali wanakusema. Kwa hiyo wewe unaswali ili watu wakuone, na pengine ukitoka unaambia nisharudi bwana kutekeleza wajibu, yani unataka kwao dharura. Allah anapima mpaka nia yako, akida yako, halafu ndo akatathmini ulichokifanya, ilikuwa ni kwa ajili yake au kwa ajili ya mwingine. Kwa hiyo kama tunakubaliana kukaa kwenye shahada, Lengo kuu kwanza, maisha yetu yote tunayoishi duniani yawe ni kwa ajili ya Rahmani. Tunayoyafanya, tunayoyafikiria, tunayoyasema yawe kwa ajili yake. Haya ndio yatakuwa ibada na yatakuwa na thamani au hadhi ya kulipwa siku ya malipo. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Tamko hili litakalotusawazisha halitaturuhusu sisi kufanyana wenyewe kwa wenyewe ni waungu. Na hapa pia kuna kitu cha msingi kukumbushana. La yattakhidha ba'duna, wasijifanyie baadhi yetu, ba'dhan, ndani ya baadhi yetu, arbaba, kwa wako waungu wao. Arbaban ni jamu ya neno rabban. Rabbun ni mmoja na arbabu ni wengi. Watu wa mjini siku hizi wana maneno wanaita watu wanaitwa arbabu. Kwa hiyo neno limekuwa lina kupatapata maswali sana kwa watu. Hii mbona watu wengine wanaitwa arbabu? Ina maana ndo wao wamefanywa waungu? Hiyo lugha tu, lugha unajua, neno linalompwekesha Mwenyezi Mungu katika dhati yake ni Allah, lakini ana majina 99. Haya majina mengine yanakubali jamu, yanatumika kwa aliyekuwa wa haki na asiyekuwa wa haki. Rabbun atakuwa ni bwana mlezi wetu huyo Rabbul Alamin, lakini pia linatumika na kwa maana nyingine, arbabu mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahar. Hawa waungu wenu, mabwana wenu, marabu wenu wengine wenye kutofautiana idea, wanaotofautiana mila, wanaotofautiana sifa, hawa ni bora zaidi kuwaabudia amillahu alwahidul qahar, au Allah mmoja mwenye nguvu. Kwa hiyo Rabbun ni jina la Allah katika majina yake, na linakuwa linatumika kwa maana ya ulezi, maana ya ulezi kutokana na neno at-tarbiyatu, malezi. Kwa hiyo ikajiita Rabbul Alamin, na kazi ya mlezi ndiyo kazi yake mlezi ni kusimamia, kukimu haja, matakwa, mahitaji ya anaowalea. Hata wewe ukiwa na watoto wako unawalea, wewe mwenyewe ndo watakutegemea kwa chakula chao, kwa kinywaji chao, kivazi chao, elimu yao, siha yao wakiumwa, na kila kitu. Wewe ndo unayesimama kwa haja zao wale unaowalea. Kwa hiyo yeye ndo kajiita hilo jina. Sasa sisi tusifanyane walezi kwa maana ipi? Kwa maana ile ile kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anastahiki kupwekeshwa kwa maana tatu. Yeye apwekeshwe katika tauhidi ar-rububiyya, tauhidi ya ule ulezi. Tuseme sote kwamba mlezi wetu anayetukimu, aliyesimamia haja na mahitaji yetu ni yeye mmoja. Halafu tauhidu rububiyya, kwamba tumpwekeshe Mwenyezi Mungu, tauhidu al-uluhiyya, tauhidi ya ibada ya ule uola, kwamba yeye ndiye Mola wetu, ni yeye tu anayestahiki kukusudiwa mambo yote yanayotokana na sisi. Na halafu kuna tauhidu fi dhati wasifati wal asma'i, tauhidi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika sifa zake zinazohusiana na dhati yake na majina yake. Ingawaje hayo majina wanashare, yeye ni ilahun, lakini pia wako duniani alihatun, chungu nzima. Yeye ni rabbun, lakini duniani wapo arbabun, chungu nzima, na majina mengine kama hayo. Hapa tunachotakataliwa sisi, la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, yani la ya'budu ba'duna ba'dan, baadhi yetu wasiwe na tabia ya kuwaabudu wengine. Kwa mfano, Allah ametufundisha katika Qur'ani mpaka kuvaa nguo. Kwa watu wote wanaoamini kuwa Allah ndiye Mola wao na wakakubali kuwa Muhammad ni mtume wake na wakakubali kuwa Qur'ani ndicho kitabu cha mwongozo kutoka kwa Mola wao, kwa makusudi watakapokataa agizo la kuvaa kama walivyoagizwa, wamekufuru. Wamemkufuru aliyewapa lile agizo. Sasa huyu huyu ambaye kakataa kuvaa kama alivyoagizwa na Qur'ani, Ana mitindo yake mingine ya mavazi, hiyo ndo kaiprefer zaidi, kaipenda zaidi, kajalia yeye kama kwamba kuna Mungu mwingine ambaye hakupenda agizo la Mungu huyu Rahmani, lakini yuko Mungu mwingine yeye karidhika naye zaidi kwenye agizo hili. Ukuta mtu kijana anavaa katakei, sijui vivazi vya kisasa, yani mtu mwema kaumbwa, lakini anavaa suruali utafikiri itavuka sasa hivi, iko chini ya mkalio. Kisa kawaona wengine, kawahusudu hao, huku alivyoagizwa yeye avae hakupenda. Utakuta kwenye kitabu cha Qur'ani kuna halali na haramu. Yako ya halali yamehalalishwa na yako ya haramu yameharamishwa. Kama anaamini vitabu, anaamini mitume, anaamini na Mwenyezi Mungu, alipaswa achukue cha halali akijalie kuwa ni cha halali na akitekeleze, na achukue kilichomo humo cha haramu akijalie kuwa ni haramu akiwache. Lakini ikiwa atakwenda kwa makusudi kile kilichoandikwa mle haramu, yeye akasema haramu haramu, ya haramu mangapi yanafanywa? Akaenda akafanya, anajalia kama yuko Mungu mwingine mwenye pawa kama huyo Allah, kaagiza hilo jingine, yeye karuhusu. Kwa hiyo simsikilizi hapa Mungu huyo, namsikiliza huyo. Na mengi mengi mengineyo kwa mfano kama huo. Kama kweli katika nguzo za imani unaamini Mungu, unaamini vitabu vyake, malaika wake, mitume wake na siku ya mwisho na hadari, basi wewe lazima ufuate huo utaratibu. Athari hiyo ya imani uliyokuwa nayo ionekane kwenye utekelezaji. Lakini watu huyakiuka yote hayo, yakawa ya mwakilini, wanayajua tu ukiwauliza nguzo za imani ngapi. Kwenye utekelezaji hawafanyi kwa mujibu wa imani yao, kama hawakuamini. Kwa hiyo watu hujifanya wako huru, kuagizwa jambo, agizo likawafika halafu wakalikataa, au kukatazwa jambo na kukatazika kule kukawafika wasiridhike. Wanajalia kama baadhi yao wenyewe kwa wenyewe wako wenye nguvu za Mungu wanaoweza wakawatii. Kwa hiyo kwenye dini kama kunaambiwa kila chenye kulewesha ni haramu, duniani utawakuta wengine wanakwambia kuna pombe halali na pombe haramu. Hizi za halali Mungu gani kahalalisha? Kitabu kipi? Huwezi kukuta. Lakini mtu anasema bwana we, hii sio pombe haramu bwana, hii bia, hii Kilimanjaro laga, hii hivi. Sasa haya ndiyo yaliyokataliwa, kwamba kila mtu katika maisha awe ana uwezo wa kusema na maneno yake yakasikilizwa. Kwa hiyo mtu akawa ana haki naye ya kukuhalalishia kitu au kukuharamishia kitu, na wewe ukakinaye ukafuata agizo la huyo mtu, umejalia kuwa naye ni rabu kwako. Wakati la halali lipo ushalijua, yeye akakuagiza la haramu na ukamkubalia. La yaabudu ba'duna ba'dan, hatutakiwi kuabudiana baadhi yetu kuabudu wengine, kama abada alyahudu wan-nasara, kama wanavyoabudu Mayahudi na Wakristo Uzairan wa Isa. Mayahudi na Wakristo wanamwabudu Uzairi na Isa. Yani katika itikadi ya Kiyahudi, Mayahudi wanasema yuko mwana mmoja tu pekee wa Mungu. Na itikadi ya Kikristo, Wakristo nao wanaitakidi kwamba Mungu ana mwana mmoja wa pekee, lakini hawa watoto ni tofauti. Duniani si tunajua Mungu ni mmoja, Allah ni mmoja peke yake. Sasa Wayahudi wanasema Allah ana mtoto mmoja peke yake, na Wakristo wanasema Allah ana mtoto mmoja peke yake. Sasa hawa waungu hawa Allah wako tofauti. Wakristo wa sasa ndo wanavyotuambia Allah wenu tofauti na Mungu wetu sisi. Wao wana Mungu wao mwingine. Kama wao wana Mungu wao mwingine, inawezekana labda ana mtoto wake na Mungu wa Wayahudi ana mtoto wake mmoja. Kwa hiyo mtoto pekee kwa Mayahudi ni Uzair, na mtoto pekee wa Mungu kwa Wakristo ni Isa. Waqalat alyahudu Uzair ibn Allah. Mayahudi wanasema Uzair ni mtoto wa Mungu, mtoto wa Allah. Waqalat an-nasara, na wanasema Wakristo Almasihu ibn Allah, Masihi ni mtoto wa Mungu. Hasa kufanya Mungu kwa maana hizi mbili hakuruhusiwi.
Maana ya kwanza ni kutafuta mtu mkampa utukufu, mkampandisha daraja mpaka mkamhusisha na Mungu kama mwanawe au mshirika wake. Na maana ya pili ni katika miamalati, kwenye utekelezaji, kuchukua agizo la Mungu ukalikataa, lakini ukafanya jengine ambalo linapingana na alilotaka Mwenyezi Mungu, kaliamrisha kiumbe. Hii yote hairuhusiwi. Kwa hiyo la ya'budu ba'duna ba'dan kama abada al-yahudu wan-nasara Uzairan wa Isa wa ata'u al-ahbara war-ruhbana fima ahallu lahum wa harramu. Na kitendo cha kuwafanya wale wanawachuoni wao wa Kiyahudi na wanawachuoni wao wa Kikristo kuwa ni kama waungu kwao, wakakubali waliowahalalishia na wakakubali waliowaharamishia. Yani wanawachuoni wa Kiyahudi wana sauti ya kusema ikasikilizwa kuliko maandiko ya Taurati. Maneno yao wanawachuoni yasiyokuwemo ndani ya maandiko yanasikilizwa na yanaheshimiwa kuliko hata ukimsomea hiyo Taurati yenyewe. Na pia kwenye Ukristo vile vile maneno ya hao viongozi wa Kikristo yana sound katika masikio ya waumini wao, yanatekelezwa, wala si sehemu ya Injili. Na huna uwezo wa kuhoji, huruhusiwi kuuliza uliza, wewe ukishapewa agizo utekeleze tu. Kwa hiyo wale wanawachuoni wao pia wamewafanya waungu, wana haki ya kurekebisha kitabu cha Mwenyezi Mungu na maamuma wao wasikilize, wasome hicho kilichorekebishwa. Wana haki ya kuhalalishiwa kitu kwenye kitabu cha asili ni haramu, lakini wao watawaruhusu, au wataharamishiwa kitu hawakitaki wakati kwenye kitabu chao ni halali. Pia wanawaabudu wakubwa wao kinyume na ridhaa ya Allah, kwa sababu maagizo ya hawa wakubwa ni ya kiburi tu cha nafsi zao, yanapingana na vitabu vyenyewe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na wewe mwenye Qur'ani, kuja kutokea mtu mkubwa wako, kiongozi wako, akakupa agizo sivyo lilivyo kwenye Qur'ani na ukalikubali, umemfanya na yeye ni Mungu, ushamwabudu. Ruya, pamepokewa anna al-ayata, hakika ya hii aya, lamma nazalat, ilipoteremshwa hii aya, qala Adi ibn Hatim, alisema bwana mmoja aitwaye Adi ibn Hatim, ma kunna na'buduhum ya Rasulallah. Adi ibn Hatim alikuwa ni Mkristo zamani, lakini aliporidhika na hoja za Uislamu na alama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakubali kusilimu na akawa Muislamu. Lakini kuna siku Mtume aliposhushiwa hiyo aya inayosema ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min dunillah wal masih ibn Maryam, wamewafanya hawa watu wa kitabu wanawachuoni wao wa Kiyahudi na wa Kikristo ni kama waungu wao badala ya Allah, na pia wamemfanya Masihi mwana wa Maryam kuwa ni Mungu badala ya Allah. Huyu Adi, kwa sababu ile ilikuwa ndo dini yake, akaona kama mambo mengine yanatiwa chumvi. Adi bin Hatim akasema ma kunna naabuduhum ya Rasulallah, si kweli kuwa tulikuwa tunawaabudu viongozi wetu ya Rasulallah, tulikuwa hatuwaabudu wao sisi. Pengine wanamwabudu Maria au wanamwabudu Yesu, hilo hawezi kukataa. Lakini alichokataa kwamba aya ya Mungu inasema Wakristo na Mayahudi wamewafanya wale viongozi wao ndo waungu wao badala ya Allah, na Wakristo pia wamemfanya Masihi ni Mungu badala ya Allah. Hili kufanya viongozi, yeye akalikataa Adi ibn Hatim akasema ma kunna naabuduhum ya Rasulallah, sisi tulikuwa hatuwaabudu hawa ewe mtume wa Allah. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ama kanu yahilluna lakum wa yuharrimun, si walikuwa wanakuhalalishieni vitu ambavyo kwenye kitabu havimo na wanakuharamishieni vingine kwenye kitabu vimo? Si walikuwa wanakuhalalishieni mambo ambayo kwenye kitabu hayamo, yanatoka tu hekaluni au kanisani, wanaruhusiwa watu, kwenye kitabu hayamo, na wanaharamishiwa mambo, wanaambiwa haya marufuku, lakini kwenye kitabu yamo.
Walikuwa hawafanyi hivyo? Yule bwana akasema, faqala naam, akasema hayo kweli walikuwa wanafanya. Ama kanu yahilluna lakum wa yuharrimuna fataakhudhuna biqaulihim, kwani kule wewe ulipokuwa kwenye huo Ukristo viongozi wenu si walikuwa wanakuhalalishieni vitu na wanakuharamishieni vingine, na nyinyi mnachukua kutoka kwenye kauli zao kinyume na kitabu? Faqala naam, akasema ndivyo ewe mtume wa Allah, hivyo ndo tulikuwa tunafanya. Faqala nabiyu sallallahu alayhi wasallam huwa dhaka, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia huko ndo kuwafanya waungu, maana hicho atakachokuambieni ruksa halali hakina idhini ya Mungu wala si kauli ya mtume wenu Isa, yanatoka vichwani mwao wakubwa wenu, na hayo watakayokuambieni haya wacheni, pengine kwenye kitabu yamo na mtume wenu kayasisitiza, wao tu wameyaona mazito magumu, wanakuepesishieni, wanasema haya wacheni, si ndo mlivyokuwa mnaenda? Akasema ndiyo. Kaambia basi ndo kuwaabudu. Sasa wewe uje na yako useme hii amali hii ukifanya unapata thawabu za Adam, za Nuhu, za Ibrahim, za nani kwenye Uislamu kwa mfano. Ushahidi wa hicho unachosema haupo. Mtume hakusema, wala hakuna katika kitabu cha Allah au suna ya mtume penye dalili ya maneno kama hayo. Yaani watu wanapewa amali wakaambiwa zina fadhila nyingi sana, kabuni mtu mwenyewe tu mwana wa chuoni kujitafutia sifa na yeye ingawa kidogo, kama maneno ya Paulo, na watu wakachukua. Lakini ili jambo liwe ibada lazima liwe lina asili katika Qur'ani na lina asili katika sunna ya mtume, na halafu na method ya implementation iwe ipo imewekwa. Hiyo ndio itakuwa ibada. Hazuki mtu tu kwa werevu wake, kujua kwake sana, elimu nyingi alionayo, akajipa na yeye nafasi ya kuongeza vitu au kupunguza. Anajifanya na yeye ni Mungu pia, kesha nunua na yeye hisa huko kwenye uungu, jambo ambalo halipo. Kwa hiyo bwana alivyoambiwa, kwani si wakikuhalalishieni vitu na wakakuharamishieni vingine na mkawa mnachukua kutokana na maagizo yao? Adi ibn Hatim akasema naam, hivyo ndivyo tulivyokuwa tukiishi kwenye Ukristo. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam huwa dhaka, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambia huko ndo kuwafanya waungu kwenyewe. Fa in tawallau, waiteni watu wa kitabu waje kwenye dini hii kwenye shahada mbili. Fa in tawallau, kama watakataa, fakulu, waambieni, waonyesheni msimamo wenu. Fakulu, semeni, ishhadu bi anna muslimun, kama nyinyi hamtaki, shuhudieni sisi kwa Mola wetu tumejisalimisha. Sisi ugomvi na yeye hatuuwezi, tumeshakubali anayoyataka Mola wetu na tutafanya kwa mujibu wa ridhaa yake. Fa in a'radu ani tauhidi, ikiwa watu wa kitabu watalipuuza suala la tauhidi, wakakataa kumwabudu Mungu mmoja, warafadhu kabuli tilka dawa, na wakafanya jeuri wakakataa kukubali mwito huo aladila, mwito wa uadilifu wa kwamba wakae kwenye maisha ya shahada, wakikataa, fakulu lahum, fakulu antum, nyinyi Waislamu waambieni, ishhadu ya maashara ahli alkitab, shuhudieni enyi watu wa kitabu. Tena muambie hivi kwa maneno na vitendo, yani nyinyi ndio muwe mna msimamo kwenye dini yenu, msikubali yale wanayokupangieni wao. Qulu, semeni, ya maashara, qulu antum, semeni nyinyi Waislamu, ishhadu ya maashara ahli alkitabi, shuhudieni enyi makundi ya watu wa kitabu, biannana muwahiduna muslimun, kwamba sisi tutampwekesha Mola wetu katika ibada na kwake tunanyenyekea. Muqirruna lillahi bilwahdaniya, sisi tunakiri kwa Allah kuwa yeye ni mmoja tu, hana mwenza, hana mshirika. Mukhlisuna lahu alibada, ibada zetu, service yetu tunaifanya kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah na si kwa ajili ya mwingineo. Tumesoma kwenye Suratul Baqara aya inasema, waqalu kunu hudan au nasara tahtadu. Hawa watu wa kitabu na wao hawakukaa kimya, watakulinganieni nyinyi, watakujieni nyinyi Waislamu, wakwambieni kuweni katika mila ya Kiyahudi.
Mayahudi watakuhubirieni, kuweni katika mila ya Kiyahudi ndipo mtakapoongoka. Pepo ni kwa ajili ya Uyahudi, asiyekuwa Myahudi haendi peponi. Na Wakristo watakuambieni kunu nasara tahtadu, kuweni Wakristo ndo mtakapoongoka, bila ya kumpokea Bwana Yesu hamrithi ufalme wa mbinguni. Watakulinganieni. Qul bal millata Ibrahima hanifa, waambieni sisi tunafuata mila ya Ibrahim, mila yake ilikuwa haingiliani na itikadi nyingine potofu. Wama kana minal mushrikin, wala Ibrahim hakuwa katika watu washirikina. Kwa kuwaonyesha Mayahudi na Wakristo msimamo wenu, nyinyi mbakie katika istiqama. Qulu, semeni, amanna billahi, sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu Allah mmoja peke yake. Wama unzila ilaina, na tunayaamini tuliyoteremshiwa sisi katika kitabu chetu cha Qur'ani. Wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati, tunayaamini pamoja na ya kitabuni mwetu yaliyoteremshwa kwa Ibrahim na Ismail na Ishaqa na Yaqub, ambayo hiyo ndio familia ya Israeli yote. Wal asbati, na wale mitume waliokuja katika hiyo familia ya Israeli kuwaongoza Waisraeli wote kwa yale waliopewa na huyo Allah, sisi tumewakubali, hatuna matatizo nao. Kwa hiyo hata hao viongozi wenu kwenye Uyahudi, Mayahudi wenzenu waliokuwa wakaongoza kwa wahai kwenye vitabu halali, sisi ni ndugu zetu, hatuna mashaka nao. Wama utiya Musa wa Isa, tunayaamini pia aliyopewa Musa na aliyopewa Isa. Aliyopewa Musa ni Taurati, sisi tunaiamini, na aliyopewa Isa ni Injili, sisi tunaiamini. Kwa hiyo hata kama wao wangeliifuata Injili wa Kristo na wale Mayahudi wakaifuata Taurati, tungekuwa bado tuko pamoja. Aya nyingine Allah amesema, kamwambia mtume wake awaambie, qul ya ahlal kitab, enyi watu wa kitabu, lastum ala shay'in hatta tuqimu taurata wal injili, kwa Mungu hamna kitu mtakachokipata mpaka muisimamishe Taurati na Injili, muitendee haki yake, kwa sababu Taurati na Injili vimetoa maagizo vitabu hivyo kwa kuja Qur'ani na mtume atakayepewa Qur'ani. Kwa hiyo kama wataisoma ile Taurati sio iliyorekebishwa, watakuta wanawajibika kuikubali Qur'ani, na watakapoisoma ile Injili yenyewe ya Isa watajikuta wanalazimika kuikubali Qur'ani. Tutakuwa tayari tuko pamoja, tayari tuko kwenye kalimatin sawaim bainana wa bainahum, tutakuwa tuko kwenye tamko linalotufanya sawa baina sisi na wao. Tunayaamini wama utiya Musa wa Isa, tunayaamini sisi aliyopewa Musa na aliyopewa Isa. Wama utiya nabiyuna min rabbihim, na tunayaamini waliopewa manabii wote kutoka kwa Mola wao. Sisi Waislamu hatumbagui wala hatumtengi mtume yoyote. Wale waliokuwa wa kweli sisi tuko pamoja nao, ni viongozi wetu, tunawaheshimu, na vitabu vyao walivyopewa ni vyetu na tunaviheshimu. La nufariqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun, hatufarikishi baina yoyote katika mitume aliyowatuma Allah, tukasema katika mitume hawa huyu hatumtambui na huyu hatumpendi. Sisi wote aliyowatuma tunawakubali. Wa nahnu lahu, na sisi kwa huyo Allah muslimun, tumenyenyekea. Kwa hiyo Muislamu ni yule ambaye yeye anakubaliana na ukweli uliotoka kwa Rahmani, sawa sawa ulikuwa wa wakati wa Adam mwenyewe, wakati wa Idrisa, wakati wa Nuhu. Hatumpingi yoyote wala hatumtii dosari mtume yoyote katika kazi aliyoifanya kwa wakati wake kwa Mola wake. Qur'ani imesimulia visa vya manabii wote hao na jinsi ya ugumu wa kazi zao, matukufu waliokuwa nayo na hadhi zao kwa Allah. Kwa hiyo kitabu chetu ndiyo compilation ya mwenendo mzima wa kihistoria ya dini tangu kuanza Adam mpaka kutakucha ulimwengu. Kwa hiyo na wao walitakiwa waje katika hili tamko litakalotuweka sisi sawa. Qul ya ahla alkitabi, sema ewe mtume wetu, waambie watu wa kitabu, enyi watu wa kitabu, taalau ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, njoni katika tamko litakalotusawazisha baina yetu na nyinyi, tukawa wamoja, ni ndugu sote, ni watumwa tu kwa Bwana wetu na tuna wajibu sawa wa kumtumikia.
Alla na'budu illa Allah, hatupaswi kumwabudu yoyote ila Allah. Wala nushrika bihi shay'a, wala hatupaswi kumshirikisha katika kufanya kwetu ibada, kumshirikishia hizo ibada zetu na yoyote. Yani tukasema tunamwabudu Mungu pamoja na Mungu na mwingineo. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, na haturuhusiwi kufanyana wenyewe kwa wenyewe ni waungu mabwana badala ya Allah. Wengine wanatutungia sharia na lazima tuzitekeleze, japo nyingine za ajabu ajabu tena, lakini ndo zimetungwa kwenye chombo halali, bunge, lazima mzitii sheria hizo, lakini zinapingana na hizi sheria za Allah zilizoteremshwa. Tukiwakubalia hawa, tumewafanya na wao ni waungu, wana haki ile ile ya Mola wetu, ambaye hizi sheria za Mola wetu hatuzitekelezi, tunazitekeleza za kwao. La yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, tusifanyane waungu wenyewe kwa wenyewe badala ya Allah. Fa in tawallau, ukishawahubiria watakapokataa, wakipuuza, fakulu, nyinyi semeni, ishhadu bi anna muslimun, shuhudieni sisi tumenyenyekea kwa Mola wetu, tumejisalimisha kwake, tumeyakubali anayoyataka na tutayatekeleza. Kutokana na muda inshallah tutaishia hapo aya ya 64. Aya ya 65 tutakuja kusoma katika darasa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.